Majumba. Fundi Majumba. Fundi Majumba, redio imefunguliwa.
Yes. I'm good, I'm good, I'm good.
Redio imefunguliwa.
Yeah, naona umekuja kwenye show katika the best of G Nako.
Yeah. Yes.
Kwanza karibu sana.
Yeah.
Kwanza kupongeza kuhusiana sana ambalo amefanya leo G Nako.
Yes, niambie.
Lakini pia redio imefunguliwa, majumba yametajwa mengi ya kwamba imeajiri ndugu tu.
Yes. Niko vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwema.
Okay.
Yeah.
Harakati zinasemaje?
Kila kitu kiko sawa sawa, ndio maana umeona tuko hapa kwa ajili ya kumsupport G Nako.
Okay.
Ni mmoja kati ya marafiki zetu, mtu mwema sana. So kwa pamoja tumeona ni vyema na sisi tufike kwenda kumsupport hapa G Wala Wala, yeah.
Okay. Una lipi la kuzungumza kwa ajili ya G Nako? Una lipi la kumwambia, lakini una lipi la kuongea kwa jinsi unavyomtazama na muziki wake unavyokuwa unazungumza?
Na kwanza G Nako ni mtu wa watu, G Nako ni mpole, G Nako ni mtu ambaye ukisikia mtu ana ugomvi na G Nako basi ujue huyo mtu nadhani atakuwa na matatizo yake binafsi, au sio bana? Ni mtu mpole, mkarimu, msikivu, hana maneno mengi. So mimi kwa upande wangu mimi namuona ni mtu wa design hiyo, ni mtu ambaye anastahili kusapotiwa.
Sahihi kabisa. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho tumekiona leo kina trend sana ni kumwona Platinumz video call na Cross. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea nchi hii.
Yeah. Diamond, wale wasanii wa Marekani anaongea nao kila siku. Yeah, Diamond hao wasanii wanamheshimu kama mwamba wa East Africa, Lukuga Diamond Platinumz. So anaongea nao kila siku, labda tu akiamua labda kama hivyo tu awaoneshe Watanzania kama hawa si tunaongeaga nao. Ni marafiki zake wa Marekani, wa Nigeria.
Yeah.
Ukiona Diamond anakaa na Davido anaongea naye, unaweza ukajua sio alikuwa anaongea na nani, yaani ni marafiki zake. Kwa hiyo ni tofauti na watu wengine ambao kwao inakuwa ni maajabu, mtu akicomment tu kwao, akiwaendea DM tu wanaposti DM na vitu kama kwa Diamond, hiyo ni vitu vya kawaida kabisa yani. Yeah.
Sasa je, kwa shilingi ngapi Baba Levo anaweza akafanya kazi kwenye hii redio mpya ambayo imezinduliwa?
Nadhani wewe target yako ilikuwa ni redio mpya tu muda wote. Redio mpya ya Alikiba ni kitu kizuri, mtu kuwekeza kwenye biashara, kwa sababu mziki una mwisho wake. Unaweza ukafika mwisho ukawa watu hawataki tena kusikia sauti yako, wanataka kuona vitendo vyako zaidi, au sio bwana? So kuwekeza kwenye radio ni vizuri, umeona bana, japokuwa najua mengi atasemwa kuhusu radio, lakini all in all, hata kama ana share na nini, lakini share kama anayo ni mmiliki, umeona bana. So kwa mimi nampongeza King Kiba kwa hilo ambalo hatua ambayo amepiga, it's good, sio mbaya yani.
Okay. So, kuna baadhi ya watu wamesema hichi alichokifanya amefanya kwa ajili ya kuwa competitor wa Diamond.
Kuwa competitors wa Diamond Platinumz sio rahisi kama yeye anavyofikiria, kwa sababu Diamond Platinumz upande wa media sasa hivi tayari ameshatangulia na zaidi ya miaka 4, kwa anajua mbivu na mbichi za kwenye media, anajua michezo yote ya kwenye media, anajua vitu vingi kwenye media. So Ali anahitaji space, anahitaji muda, anahitaji gap, anahitaji time ya kuweza ku maintain hii game ya kwenye radio na TV. Sio game rahisi kuwamiliki wanaume wenzako ambao wanafanya kazi humo zaidi ya 100 au 50, wana vichwa tofauti, mawazo tofauti. So tumpe muda afanye vizuri. Mimi nadhani tujikite kwenye kupongeza maendeleo zaidi.
Sasa umezungumzia
Yeah.
Kwenye issue ya wewe na Harmonize baada ya kupigwa na Harmonize kusema kwamba kesi utaipeleka mahakamani, lakini nowadays imekaa chini sana.
swala la
Yes, Harmonize haitakiwa apelekwe mahakamani.